Kuzua mjadala mkali mashinani, hususan katika kaunti ya Taita Taveta. Baadhi ya wakazi wanasema kuwa muungano huo hauna manufaa kwa wananchi wa kawaida, bali unawanufaisha wanasiasa pekee kwa maslahi yao ya kibinafsi. Wakazi hao wameeleza kuwa licha ya vyama hivyo kushirikiana, changamoto za kiuchumi, afya na elimu bado zinabana wananchi wa chini, hali inayowafanya kuhisi kutotendewa haki.
Kila chama kielekee kivyake. Sasa tuje kwa raia. Cha pili, maoni yangu ni haya, naona angalia hawa mawaziri hawatendi kazi, kwa maana ni mchanganyiko wa mbaazi na malenge. Unaona sasa tumeachwa kwa mataa, hatujui Wakenya tunaenda wapi.
Lakini tunaona ushirikiano kati ya UDA na ODM. Hiyo ni kama kupigia mbuzi gitaa, kwa sababu maendeleo hatuna chochote tunaona, hakuna mwelekeo tunasikia, tunapata kuona. Hata tukiangalia vile ushirikiano wao na ODM hauna mwelekeo. Mwelekeo ukweli wa kusema kwa ukweli kabisa, sisi wananchi kuanzia mashinani hapa, tuko hapa mashinani, mwananchi wa kawaida analia, analia kiuchumi, matatizo mengi, mambo ya SHA, mambo ya elimu, mambo mengi.
Hii mambo ya kushikana kwa ODM na UDA hakuna faida yoyote. Hiyo ni their interest of their interest. Wananchi wanalia fee ya watoto, wananchi wanalia kila kona, wananchi wanalia. So hii hata mshikamano wa hawa watu, hiyo ni kitu yaani sufuri, hiyo ni sufuri kabisa.
Kwingineko.